Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DVOICE, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz vile vile na Zari the Boss Lady. Watu wanasema kwamba DVOICE anacheza karata zake vizuri kabisa. DVOICE ni ila watu, DVOICE ni rafiki yake sana ZUCHU, na ukifuatilia ni kwamba ZUCHU ndo aliyemsaidia mpaka DVOICE akasainiwa pale WCB. Siku moja ZUCHU alikuwa studio anarekodi, na katika kurekodi yule DJ wake kidogodogo akawa amepata mdundo fulani hivi, yani katika kupitapita zake kwenye mitandao ya kijamii akawa amepita kwenye akaunti ya DVOICE akakuta DVOICE kuna midundo fulani hivi za singeli mizuri kweli kweli ambazo DVOICE alikuwa anapita nazo, kwa sababu DVOICE ni msanii wa singeli, au sio? Sasa kidogodogo bwana akawa amemletea ZUCHU akasema kuna huyu dogo hapa naona midundo zake za singeli ziko vizuri kweli kweli. Kwa hivyo ZUCHU akamwambia kidogodogo kwamba amtafute DVOICE. Basi katafutwa DVOICE. Baada ya DVOICE bwana kuwa amekuja akakutana na ZUCHU. ZUCHU akamwambia kwamba nahitaji tufanye ngoma, nahitaji tufanye ngoma ya singeli safi kabisa kali. Basi bwana akakubali. DVOICE bwana akaona yes, hii ndo nafasi ambayo anatakiwa niitumie vizuri kweli kweli. Kwa hiyo sasa DVOICE akawa anaonesha juhudi zake katika kuandika, kufanya nini, lakini pia wakarekodi pia na ngoma zingine pale. Kwa hiyo DVOICE akawa anawekewa pale biti biti na nini, DVOICE anapita. Yani ZUCHU akaona da, huyu kijana mbona yuko mbona ni mkali hivi. Yani kila kitu ambacho DVOICE alikuwa akikifanya mle studio ZUCHU alikuwa anakipenda. Kwa hiyo sasa ZUCHU akaona huyu mwambo huyu, hebu acha nimtumie bosi wangu pia aweze kumuona. Basi akawa amemtumia Simba na Masimba kiwimbo fulani hivi cha DVOICE, na Simba alikipenda kweli kweli. Sasa akamwambia okay, ni vizuri wakafanyika pale namna fulani fulani, alielezea vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo bosi akawa amemuita DVOICE na kuja na kuna kumkabidhi kwenye uongozi kwamba wamfanyie vile ambavyo wanataka ili waweze kujihakikishia kwamba anafaa kusainiwa ili DIAMOND Platnumz aje apitishe wino wa mwisho. Basi DVOICE akaingia tayari kwenye mchujo na ndo hivyo akafaulu. Kwa ZUCHU ndo kila kitu ambaye alisababisha DVOICE aingie pale Wasafi. Sasa kipindi DVOICE amekwenda South Africa pamoja na DIAMOND Platnumz, watu walisema DVOICE amekwenda huko ameagizwa na ZUCHU akamlinde Simba na Masimba kwa Zari Boss Lady. Lakini DVOICE baada ya kuja kuonekana amepiga picha na Zari Boss Lady, mara video zingine tena zikionesha DVOICE anamuita Zari Boss Lady shemeji na nini, watu wakasema DVOICE anatafuta vita na ZUCHU kwa sababu yeye amepelekwa kurinda, lakini mwisho wa siku ni yeye amekuwa mpambe. Ameanza kushadadia penzi la DIAMOND Platnumz pamoja na Zari Boss Lady. Sasa hapa kuna hii video ambayo DVOICE ikaweza kuiposti ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU na kusema kwamba jamani, anasema kwamba ningewapa nafasi mwashauri, lakini ndo hivyo sema hawataki kushauriwa. Dadangu ZUCHU akiwa na tulizo la moyo wake DIAMOND Platnumz wakiwa ni enjoy wimbo wakiwa ni enjoy na wimbo namba 1 Tanzania wa msanii maarufu DVOICE. Sasa watu wakaanza kusema kwamba DVOICE yeye jamaa anakula pande zote mbili, akirudi huku kwa Zari Boss Lady, akienda kwa Zari Boss Lady na DIAMOND ye fresh, shemeji habari nini safi na nini, akirudi tena huku kwa DIAMOND na ZUCHU anasema mimi na enjoy, wana enjoy mtu na mpenzi wake na tulizo la moyo wake. Sasa watu wanamwambia DVOICE, hebu eleweka, wewe uko upande upi? Uko upande wa Zari Boss Lady pamoja na DIAMOND Platnumz au uko upande wa ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz? Ya DVOICE yuko katikati, yeye popote ambapo Simba Ramasi ataenda, yeye ndo atakuwa hapo. Sasa watu wengine pia wanasema kwamba kwa nini DVOICE amuite ZUCHU dada alafu Zari Boss Lady amuite shemeji? Kwamba kwa nini DVOICE amuite ZUCHU dada alafu Zari Boss Lady amuite shemeji? Kwa sababu kipindi DVOICE amekutana na Zari alimuita shemeji, manake moja kwa moja Diamond ni kaka wa DVOICE, au sio? Lakini huku tena amerudi anamuita ZUCHU dada, alafu Diamond anageuka tu tena kuwa shemeji ama hatari kweli kweli. Ni mawazo ya watu, mawazo ya Watanzania. So na mimi nikasema hebu acha nikupatie bwana together. Yakaja akasema kwamba akiwapenda Mungu na familia zenu inatosha. Anasema Diamond na ZUCHU milele daima. Yakaja akasema hapo ZUCHU hakutaka kumuonesha Mondi, kwamba hapo ZUCHU hakutaka kumuonesha Mondi. Sema Mondi ndo hivyo akajionesha mwenyewe. Yakaja akasema ila ZUCHU ni mbaya, akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema ila wewe wasa kwamba nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba filter imeharibu sura ya Simba. Mmefanana ghafla. Kwamba bwana ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz wamefanana ghafla kwa sababu ya filter ambayo ZUCHU kaweza kuitumia. Unaona bwana, so imeharibu sura ya Simba. Wamefanana ghafla wote, Simba pamoja na ZUCHU. Huyu akaja akasema kwamba have fun ZUCHU, nawapenda sana hawa watu jamani, nafurahi mno wakiwa pamoja. Wasta kwamba shida ZUCHU sio demu, ni mke. Hao wote aliokuwa nao mwanzo ndio walikuwa mademu. Naona bwana. So hapa anasema kwamba shida ZUCHU sio demu wa Diamond Platnumz bali ni mke. ZUCHU ana qualification za kuwa mke. Ana qualification za wife material. Lakini wale wengine wa mwanzo ndo walikuwa mademu wa kwake Simba Ramasi. Lakini ZUCHU ni wife material wa kwake Simba Ramasi. Haya bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, hebu niwekee comment yako hapo chini, sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.